Okay. Kukuchumi, ndugu naifuatilia mafunzo ya Kukuchumi kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube. Nataka leo niweze kushirikisha jambo ambalo tuna program mpya ambayo hii ni program ambayo tunaifanya mafunzo bure kabisa kila baada ya siku 7. Sasa nataka nikupitishe uone wiki hii, hili ni darasa la siku ya pili, limeanza ni darasa la siku ya pili. Sasa nataka nikupitishe uweze kuona jinsi watu darasani wanavyonufaika. Jinsi darasani wanavyonufaika. Ngoja nikupitishe kwenye somo ambalo tumediscuss jana. Ni somo ambalo lilikuwa linalenga mambo kadha wa kadha. Ya hapo ulipo, mimi nataka nikusihi tu kwamba hakikisha na wewe unaingia kwenye darasa la wiki hii. Watu wananufaika, watu wananufaika. Tunapata jukwaa la pamoja la kuweza kudiscuss kuhusu wazo la mradi wa kuku. Sasa nataka nikuoneshe hapa somo la jana kwa nasemaje? Somo la jana ilikuwa nasemaje? Oh, hili ni somo la juzi bwana. Okay, somo la juzi. Somo la juzi. Uko naona kama somo la juzi tumejaribu kudiscuss mambo gani sita ya kuzingatia. Somo letu linajikita zaidi katika kujadili mambo haya, maadui katika mradi wa kuku. Hapa tutajikita katika uzalishaji, lakini pia tutaangalia kuhusu fursa zilizopo katika mradi wa kuku. Hapa tutajikita katika soko. Watu tulipata kudiscuss mambo gani ambayo yanawafirisha watu. Kwa mfano angalia, kushindwa kujua mbegu. Mtu anakurupuka tu, anaenda anachukua kuku wote, lakini tukaangalia eneo la kufugia, watu wanapata kusema labda mpaka nihamie kwangu ndio nitafuga. Hapana, tumediscuss na tunaendelea kudiscuss. Tutadiscuss kuhusu lishe na chakula, namna gani mtu anaanza kufuga lakini lishe na chakula inakuwaje. Tunadiscuss kuhusu kudhibiti magonjwa, tunadiscuss kuhusu kukosa taarifa, kukosekana kwa soko na vitu vya namna. Lakini tuone jinsi watu walivyonufaika. Huyu hapa anaitwa Mesek Well. Hasa nimejifunza kumbe natakiwa kuweka muda mwingi katika ufugaji kama biashara na sio mazoea. Daniel kutoka Tanga anasema ufugaji ni ajira. Lakini huyu Expedito kutoka Iringa anasema kwamba gharama ni pamoja na kutoa muda. Hapa huyu anaitwa Selemani kutoka Dodoma, huyu ni mwalimu. Ninaamini baada ya darasa hili nitakuwa mfugaji. Wow. Haya, huyu anasema Mese tena anasema naamini nitakuja kuwa mfugaji mkubwa sana na ndoto zangu zitatimia. Hawa ni watu jinsi wanavyopata darasa. Hayo ni Adelina kutoka Ifunda anasema kwanza asante sana kwa haya masomo, nimejifunza mengi mno. Kwa leo tu mpaka siku 7 nitakuwa viwango vingine mwalimu. Wow. Ndio jinsi watu wanavyonufaika. Haya, Michael kutoka Dar es Salaam anasema unatakiwa kufanya ufugaji kama ajira na unatakiwa kujitoa kwa gharama kubwa sana ili uweze kufanikiwa. Wow, safi safi kabisa. Haya, huyu anaitwa Diana kutoka Dar es Salaam anasema nimejifunza kuwa mvumilivu ili kukabiliana na changamoto zinazowapata kuku, pia kupata muda katika ufugaji. Wow. Joyce kutoka Dar es Salaam anasema nimejifunza kutokata tamaa na kujitoa kweli ninapokuwa nimeamua kufanya mradi. Naamini hadi mwisho wa darasa sitatoka bure, kuna kitu nimepata. Wow. Eric kutoka Mwanza anasemaje? Nimejifunza kwa mradi wa kuku kibiashara unatakiwa kuwa tayari kujitoa usanii, muda na bidii. Wow. Hizo hapo ndio jinsi watu wanavyonufaika na darasa hili ambalo ni bure kabisa. Haya, Mohamed kutoka Zanzibar anasema nimejifunza ufugaji una mambo mengi sana: kufuga, kuuza, kujua maadui, kupata soko, kuwa na nidhamu ya fedha na wengine. Nimejifunza hamna jambo zuri litapatikana bure. Ni kweli kabisa. Haya, Mnoa kutoka Arusha anasema nimejifunza leo ni kwamba kwenye maarifa ya ufugaji anasema okay. Sasa nilichojifunza leo ni kwamba ili kwenye maarifa ya ufugaji kabla ya kuanza mradi, na kama mtu anashaanza ni vizuri kuwekeza katika maarifa ili kutimiza ndoto au malengo niliyokuwa nayo katika ufugaji. Changamoto zote ninazozipata kumbe zinahitaji uelewa mzuri hatua kwa hatua. Wow, hiyo ndio jinsi watu wanavyojifunza. Lakini anakuambia mpaka mwisho wa masomo haya nategemea kuwa na uwezo mzuri wa kutatua changamoto zilizopo katika ufugaji na kuongeza thamani wazo langu la biashara katika ufugaji. Haya ni mambo mengi watu wanajifunza, lakini pia huyu anaitwa Arif kutoka Oman. Sasa huyu sikiliza voice note yake.
Amjamboni nyote mandugu na madada zangu wenye mko hapa kwa hii group ya Kuku Uchumi wa Plus. Sasa mimi ninaitwa Alice kutoka Oman. Nimefurahi sana kukua kwa hii group. Hii group na matumaini kuwa ni mengi nitajifunza na ni mengi nitapata akili nyingi kulingana na mafunzo yenye naenda kusoma kwa hii darasa, kisha niinue ndoto yangu.
Kiswahili mtaniuria radhi kidogo, Kiswahili si.
Alice kutoka Oman. Wow, all the way from Oman. Yaani hii ni platform ambayo tunajifunza Tanzania nzima. Okay, Donisi anasema nilichojifunza kabla ya kuanza kufuga kuku, lazima ujue mambo muhimu makuu matatu: changamoto za katika ufugaji, njia za kutatua changamoto, lakini fursa katika ufugaji. Wow, safi kabisa. Safi kabisa. Lakini huyu ni mchungaji Rafael kutoka Rukwa anasema mimi sana kujua njia ya kulea vifaranga, kujua gharama ya vifaranga. Wow, safi kabisa. Okay, kwa hiyo ni watu wananufaika, ndio kwanza darasa liko siku ya pili na jana watu wamejifunza mambo makubwa zaidi. Yaani mambo ni mengi, watu wanatiririka, watu wamejifunza. Okay, kitu gani ambacho unaweza kukifanya sasa? Hakikisha na wewe umeingia katika darasa la bure litakaloanza wiki hii. Unachotaka kufanya ni kitu kidogo tu. Tuma neno nina ndoto ya ufugaji kwenda WhatsApp 0766 387914, kwenda WhatsApp 0766 387914. Andika tu darasa bure. Ni darasa ambalo tunalifanya kwa siku 7 na watu wananufaika sana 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 sana. Yaani kiendelea kukuonesha jinsi watu wanavyonufaika, hizi zote ni kutiririka. Ni darasa ambalo tunahitaji kwanza uwe serious. Kama hauko serious kwa kweli, usitume message. Tunahitaji watu ambao wana ndoto kubwa ya kufanya mapinduzi katika mradi wa kuku. Angalia huyu anaitwa Miss Zero kutoka Burundi. Anakuambia ni kitu muhimu sana ndani ya kuingia katika mradi huu. Usikurupuke, jikite kwanza na elimu. Wow. Unaona watu wanazidi kunufaika, watu wanazidi kunufaika. Lakini pia kuna mijadala ambayo tunaendelea nayo. Kwa mfano unasema nimejifunza namna kupata elimu. Huyu ni Isabela, kupata elimu sasa kabla ya kuanza mradi. Isabela anasema ukiweza kulielewa hili mapema basi umeshinda, japo hata kama kuna mtu amepata kuingia kwenye wow. Yani mambo ni mengi. Yani nakuonea huruma wewe ambaye hujaingia kwenye haya madarasa, na ni bure kabisa. Unachotaka kukifanya tu, tuma neno nina ndoto kwenda 0766 387914. Lakini pia utafaidika, kuna kitabu cha bure kinatolewa. Jinsi ya kupata kitabu cha bure unafanyaje? Fanya ingia YouTube, search Kuku Uchumi, bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, piga screenshot, tuma. Hiki utapata maelekezo baada ya kuingia kwenye darasa la bure. Wewe fanya mpango, hata kama hujafanya hizo subscription zote, wewe tuma message na ndoto kwenda 0766387914 ili uweze kunufaika na haya madarasa ya bure ambayo yanaendelea. Yaani ni jambo la msingi sana. Changamkia fursa hii. Watu wananufaika kutoka Burundi, kutoka Oman kama ulivyosikia, kutoka Tanga, kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha. Yaani kila pande ni grupu la kujifunza Kukuchumi offer class. Hii ni Novemba, maana bado tuko Novemba, lakini kuna Disemba, kuna kila wiki watu wanaweza kunufaika na hii elimu. Okay, all the best. Hakikisha tu unatuma hiyo maelekezo ambayo nimekupa. Tuma neno na ndoto kwenda 0766387914. Sema nina ndoto katika ufugaji wa kuku, kwa sababu kumbuka kutuma ni darasa la ufugaji wa kuku. Zote hizi ni chatting, chatting, chatting. Na nikusii tu kwamba kama uko serious ndio unaruhusiwa kutuma hiyo message. Kama hauko serious katika ufugaji wa kuku, kwa kweli hatutakupokea. Na kama hautakuwa committed kuweka lisali moja tu kwa siku kuanzia saa 2:15 mpaka saa 3:30 basi usiku, basi usiweze kutuma hiyo message, kwa sababu nataka watu serious, watu ambao watashiriki ndani ya siku 7 waweze kupata nondo zile zilizotosha kuhusu ufugaji wa kuku. All the best. Mimi naamini kabisa na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wataweza kuwa katika darasa lijalo.